Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, naomba nikupe nafasi katika jioni ya leo tena, ambapo tumekutana katikati ya uwepo wako, mfalme wa wafalme na Bwana wa Bwana, wewe mwenyewe ukiwepo katikati yetu. Imekuwa ni njaa yetu na shauku yetu kukuona, imekuwa ni njaa yetu na shauku yetu kukusikia. Baba Mtakatifu, ni maombi yangu katika jioni ya leo ya kwamba tena utembele wako Baba ukapate kwa halisi. Tumekuja si kujifurahisha, tumekuja kuomba, tumekuja kusema na wewe, tumekuja kutafuta uso wako, tumekuja kuzungumza na wewe Mungu wetu, tumekuja kuwakilisha hoja zetu katika mbingu zako takatifu. Na mimi naomba Baba Mtakatifu, ukubali ya kwamba mbingu zako zikapate kuungana pamoja nasi, ukubali ya kwamba Roho wako ambatane pamoja nasi, ukubali ya kwamba Bwana utukufu wako uatamie katikati ya maisha yetu na katika ukumbi huu wa kanisa ambapo tumo Mfalme. Ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atuhuishe, atuvuvie, atutie nguvu. Tunaponena tunene katika nguvu, tunapoomba tuombe katika ufunuo, katika uvuvio wako Mfalme, katika jina la Yesu. Kila mmoja ambaye yumo katika nyumba hii katika siku ya leo, ninaomba mjalie neema, mjalie nguvu, mjalie udhihirisho Mfalme, katika jina takatifu la Yesu mwana Mungu aliye hai. Karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi kuanzia tunaposema neno lako na mpaka pale ambapo tutaingia mbele zako kuomba. Tunaomba husike katika jina takatifu la Yesu tunaomba na tunashukuru, amen. Amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Naomba niwakaribishe tena jioni hii ya leo katika ibada hii ambayo Mungu wa mbinguni ametujalia kuwa nayo, naye ameifanya. Tunaendelea na maombi yetu kama ambavyo tumeanza jana, na Mungu wetu amekuwa pamoja na sisi akituongoza, akituhakikishia kile ambacho anataka tukinene mbele zake na kile ambacho anataka tukiombe mbele zake. Na mimi naomba twende wote pamoja katika kitabu kile cha Yoeli au Nabii Yoeli sura ya pili mstari wa 15 mpaka 25. Tarudia kusoma kama ambavyo nilikuwa nimesoma jana. Biblia inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu. Saumu mnajua ni nini? Saumu ni nini? Mfungo. Takaseni mfungo, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu. Hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kwa aibu kati ya mataifa. Lakini jeshi lilotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi. Na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, Maana malisho ya jangwani yatoa miche, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kama lini? Kama kwanza. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai mpya. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu. Kwa wangapi wameshawahi kusoma kitabu cha Yoeli kabla ya leo? Oh, wachache, si wengi wameshasoma kitabu cha Yoeli, na waendelea kuwashauri kusoma Biblia sana. Ili tuweze kwenda vizuri, nataka niwatazamishe kwa nini Mungu anasema tarudisha miaka iliyoliwa. Ukisoma mstari wa kwanza, sura ya kwanza mpaka mstari wa 4, unasema hivi: neno la Bwana lililomjia Yoeli mwana wa Pethueli, sikieni haya enyi wazee, sikieni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwepo katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Waarifuni watoto wenu habari yake, na watoto wenu wawaambie watoto wao, na watoto wao wakiambia kizazi kingine. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema, inaposema nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, anazungumza kwa sababu kuna miaka imetangulia, hao walitokea wakala, madumadu walikula, nzige wakala, tunutu wakala na parare wakala, kwa nchi ikaharibika. Jina la Yesu libarikiwe. Uzuri wa nchi ukaondolewa, uzuri wa mimea yake ikaondolewa, kilichokuwepo kimeliwa. Sasa Mungu anaposema anarejesha miaka iliyoliwa na parare, ni kwa sababu kuna miaka parare walikula. Anaposema kuna nitarejesha iliyoliwa na nzige, ni kwa sababu kuna miaka nzige walikula. Haleluya! Kukatokea uharibifu mkubwa sana, mambo yakawa yote yameharibika, maisha yameharibika, kuanzia ya kiroho na ya kimwili pia yameharibika. Hakuna mahali panatokea uharibifu wa maisha ya kiroho pakabakia ustawi wa maisha ya kimwili. Jina la Yesu. Kuna watu wanaelewa ninachoongea? Narudia kusema sentensi hiyo. Hakuna mahali patatokea uharibifu wa maisha ya kiroho, maisha ya kiroho yakaharibika, halafu maisha ya kimwili yakaendelea kustawi. Haitokei hivyo. Kila kukitokea maisha ya kiroho yameharibika, wale ambao hilo limewahusu wajiandae kwa udhihirisho wa uharibifu huo kwenye maisha ya kimwili. Haviachani. Jina la Yesu libarikiwe. Na hakuna mahali maisha ya kiroho yametengemaa, yamekuwa vizuri, halafu watu wasingoje kutoka hapo kuona ustawi kwenye maisha ya kimwili. Yanaambatana. Watu walioharibikiwa kiroho unatokea kuharibikiwa kwenye mambo mengine mengi. Baadaye wakipona kiroho, wakamrudia Mungu vizuri, maisha yao na Mungu yakawa sawasawa, wakatembea katika njia za Mungu vizuri. Baada ya hapo kunaanza kutokea mchipuko mpya wa mambo yote kwenye maisha yao. Kunaanza kutokea mchipuko mpya kwenye kila eneo la maisha yao, kunatokea mchipuko mwingine. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu amesema tuombe Mungu arejeshe yaliyopotea. Ndilo agizo la Mungu katika maombi ya Disemba 2020, kwamba tumwombe Mungu aweze kurejesha yaliyoharibiwa, yaliyopotea Yaliyoibiwa, yaliyoliwa, na lugha yoyote unaweza kuongezea hapo, maadamu kuna mambo yamepotea, ama kwa kuliwa au kwa kuibiwa au kwa kuharibiwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kutokee mrejesho, kutokee mchipuko. Na mimi napohubiri mahubiri haya, moyoni mwangu nina furaha kubwa, kwa sababu nina taraja kubwa la kuona mchipuko mkubwa kwenye maisha yetu, kuanzia ya kanisa, ya kwangu mwenyewe na ya kwenu nyote, kwa jina la Yesu. Mchipuko mkubwa kwenye maeneo mengi, mchipuko wa wazi na wa dhahiri na utarajia, kwa sababu haya ni maelekezo ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema, na kanuni nataka niifundishe ambayo itatusaidia tunapoongea jambo hili. Biblia inasema mambo yaliharibika. Kama kawaida, mambo yanaanzia kwa Mungu. Mungu akasema kuna watu wameona jambo kama hili kwenye vizazi vyenu vyote. Kama hamjaona sasa mmeona. Waambieni watoto wenu, watoto waambie watoto wao, na watoto waambie kizazi kingine kwamba yaliyosazwa na nzige yameliwa na mwingine, yaliyosazwa na huyo ameliwa na mwingine, amekula kabakiza wakaja kumalizia, hali imeharibika. Haleluya! Watu wakaishi katika hali ya kuharibika, nyumba zao zikakaa kwenye hali ya kuharibika, uchumi wao ukakaa kwenye hali ya kuharibika, ibada zao zikakaa kwenye hali ya kuharibika, afya zao zikakaa kwenye hali ya kuharibika, kazi zao zikakaa kwenye hali ya kuharibika, mahusiano yao yakakaa kwenye hali ya kuharibika, ongezeko lao likageuka kuwa kupungua kwao, likakaa kwenye hali ya kuharibika, kila jambo likaharibika. Wakati wa mrejesho haikuwa tena agenda yao. Mungu aliagiza maombi yafanywe. Mungu mwenyewe akarudi katoa maelekezo katika mistari tuliyosoma hapo, akasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, akimaanisha itisheni mikutano ya maombi. Kila nataka nilete urejesho wa yale yote yaliyokuwa yameharibiwa yarudi. Nataka nichipuze nchi upya. Jina la Yesu libarikiwe. Ninayo imani kubwa kanisa hili na kwenda kukutana mchipuko mpya kwa jina la Yesu. Ninayo imani kubwa familia hizi zilizokaa mbele yangu zinakwenda kukutana na mchipuko mpya kwenye maeneo yote kwa jina la Yesu. Mungu anasema nataka nilete mchipuko mpya, nataka niachilie mchipuko mpya. Yeye mwenyewe ndiye anatoa maelekezo, itisheni mikutano ya maombi. Haleluya. Akasema pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu. Anaitisha maombi ya kufunga. Mungu anataka ponye nchi, ni agenda yake kuponya nchi, wala si agenda yao, ni agenda yake. Anataka fanye jambo, anataka lete mrejesho mpya. Anasema watu waje mkaombe, kusanyeni watu waje wakaombe, kusanyiko kuu, kusanyeni watu, halafu watu hao wawe wana mkutano uliotakaswa. Takaseni kusanyiko, sio kusanyiko la maombi lenye watu wenye maisha yaliyojichanganya. Haleluya! Sio watu wenye madhabahu za Baali na za Yehova pamoja kwenye mkutano. Takaseni kusanyiko hilo lije katika hali ya saumu, Lije likiwa kwenye saumu iliyotakaswa, saumu takatifu. Tunakwenda pamoja kanisa la Mungu. Watu waje kwenye saumu takatifu, si tu saumu, saumu takatifu, saumu ambayo watu wameitakasa, wamekuja kwa Mungu wakiwa wameacha vinyago huko, wamevivunja vunja, wamevichoma moto, wameacha maovu, wameyatupilia mbali, wameacha kila aina ya miungu, wametupilia mbali, wamechoma moto. Jina la Yesu libarikiwe. Saumu takatifu, saumu iliyotakaswa. Akasema takaseni mkutano, takaseni kusanyiko, takaseni saumu, wote waje, wakubwa kwa wadogo. Nataka kuponya nchi, nataka yaliyoli. Unajua, juzi hapo mmeangalia Kenya kule, nzige wa kila, nadhani kwenye runinga mmeona nzige wa kila, hawana mzaa, wanamaliza kila kitu kwenye mti kinachoitwa kibichi, majani wakati na vikonyo ambavyo bado havijakomaa vikawa vigumu, wanavila. Hata magamba ambayo hajawa magumu wanayala. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wakibakiza wanakuja wengine wanamaliza vile vimebaki kama mitimiti hivi vimeliwaliwa majani, nao wanakuja wanavila. Haleluya. Anasema yaliyosazwa na hayo matawi matawi, wanakuja wengine nao wanakata wanakula. Haleluya. Limebaki shina limesimama halina kitu, wanakuja wengine wanabungua mpaka wanatumbukia mle ndani, wanatengeneza unga mle ndani. Ndio maana yaliyosazwa na hiki yameliwa na hiki, na kingine kilichosalia kikaliwa na kilichokuja baadaye. Yaani mtu unaharibikiwa. Kuna wagumu wale wenye meno magumu, wao wanatoboa kabisa, wanaingia ndani, mti umesimama lakini ndani ni unga. Jina la Yesu libarikiwe. Ndicho maandiko anasema hapa kwamba wamekula wakabakiza, wakaja wengine wakaanzia pale walipoishia, halafu wakabakiza, wakaja wengine wakaanzia walipoishia wale wengine tena, halafu wakabakiza nao, wakaja wengine nao wakamalizia pale walikobakiza wengine. Hakuna kitu kimekaa vizuri, kumetokea uharibifu. Halafu Mungu anasema hapo hapo kwenye hicho kilichofanywa kwenye mazingira hayo, nataka nianzishe mchipuko mwingine. Haleluya, haleluya. Kuna watu walishadhani kwamba mambo yameisha, hakuna kitakachotokea. Mungu anachipuza kwa jina la Yesu. Hapo hapo palipoliwa mpaka mti ukasaa ndani, panachipuka, anasema Bwana. Hapo hapo patachipuka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nguvu ya saumu takatifu, kwa uwezo unaotoka kwenye nguvu ya saumu takatifu, anasema takaseni huu mkutano, takaseni hii saumu. Bwana Yesu asifiwe. Na halafu asiwepo ambaye hatakuja. Wakubwa waje, wazee waje, watoto waje, bwana harusi. Nitaka kumsema Amos. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana harusi atoke kwenye chumba chake naye aje, sio Amos lakini, na bibi harusi atoke kwenye hema yake naye aje kwenye maombi. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka ni nchi, nataka nilete uhai palipokuwa panakufa, palipokuwepo kufa, nataka nilete uhai tena, uhai uchipuke kwenye mauti. Jina la Yesu libarikiwe. Uhai uchipuke kwenye kitu kilichokufa. Kila mtu aje. Akasema makuhani watumishi wa Mungu waliye madhabahuni Walie, wamimine machozi, waombe kwa mzigo, maana Mungu anataka kuponya nchi. Makuhani na walie, kilio cha makuhani kifike mbele za Mungu. Mungu anataka kuichipuza nchi, na mimi najua Mungu anataka kuichipuza Gilgali kwa kiwango kingine, kwa jina la Yesu. Mungu anataka kuchipuza kanisa hili kwa jina la Yesu. Anataka kuchipuza maisha ya kila mmoja kwenye kila eneo la maisha yake. Mungu anataka kuchipuza. Hii ni agenda ya Mungu, kama ilivyokuwa agenda ya Mungu katika kitabu cha Yoeli. Akasema baada ya hapo wameanza kuomba kama alivyosema. Anasema makuhani wakiwa naomba pamoja na mkutano katika patakatifu na madhabahu, waseme hivi: uwaachilie watu wako e Bwana. Na mimi ndio shughuli yangu nafanya. Jina la Yesu libarikiwe. Makuhani waombe wakisema, waachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Maana yake wape watu wako nguvu juu ya adui zao. Mungu atafanya kila alichofanya nyakati za Esta. Wakati watu wamejipanga, wana nguvu, wanataka kuchinja Wayahudi wote, ghafla asubuhi moja mambo yakageuka. Halafu Wayahudi wakawa na nguvu mpaka baadhi ya watu wakataka kujifanya Wayahudi, maana Wayahudi wametisha sasa. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akawapa Wayahudi kuwa na nguvu juu ya adui zao, ili maadui wasitawale juu yao tena. Haleluya. Unajua huwezi kutekwa kama hujatawaliwa. Anayekutawala, anayekuteka lazima apate nguvu ya kukutawala, amekudhibiti. Vitu vingi tunavyoviona vinatokea viko kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona jaribu nyumbani mambo hayaendi, kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho. Siku utakapopindua huku kule juu ukakitawala, mapinduzi yanatokea kwenye ulimwengu unaoonekana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwenye maeneo ya kifedha, siku kukitokea mgeuko wa kimapinduzi kwenye ulimwengu wa roho, utaanza kuona yaliyokuwa yamefungika yanaanza kusogea, yanaanza kwenda kwa wepesi sana. Haleluya. Kwenye afya yako, siku utakapofanya mapinduzi ya kiroho, utaanza kujiuliza kilichokuwa kinanitesa kilikuwa nini? Kwa sababu nilikuwa naumwa mara nyingi, lakini sasa natembea kwenye uzima. Lazima upate nguvu inayotosha kufanya mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa anasema makuhani waombe kwamba watu watiwe nguvu, wapate nguvu za kufanya mapinduzi, wasitawaliwe. Tunakwenda pamoja. Na watu wasiseme kwamba yuko wapi Mungu wao. Baada ya hapo Mungu akafanya. Hapo wameomba tayari. Nchi, watu walipoomba, Bwana akaona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake, kama tulivyosema jana kule kwa Hazaeli na Yehoashi. Jina la Yesu libarikiwe. Akawahurumia watu wake, akawasikitikia watu wake, akajiunga kwenye ile vita yao. Haleluya. Kilichotokea, mahali walikuwa wavuni wakaanza kuvuna, mashinikizo yao yakajaa divai, sakafu zao zikajaa ngano, mafuta, kila kitu kizuri kikaanza kutokea, kwa sababu wamemaliza kutengeneza huku juu, vitu vikaanza kuja. Maana yake pale mahali ngano ilikuwa miche ilikuwa imeshariwa na wale wadudu tuliowasema kule sura ya kwanza, pamepona tayari, pamechipuzwa upya tayari, ule uhai umerudi tena, pamechipuka tayari, na mavuno yakaja mara.
Kuna watu wanaelewa ninachohubiri mahali hapa. Kuna watu wanapokea ufunuo katika Roho Mtakatifu. Uanze kuwa na imani, uanze kumwamini Mungu kwa kiwango cha kupokea. Uondoke kwenye kiwango cha kuomba kama kuzoea. Anza kuomba ndani ya kiwango cha kupokea, kwa sababu Mungu yuko kwenye maombi haya. Mungu yuko kwenye maombi haya. Kwa Biblia inasema kukaanza kutokea mabadiliko, si tu ya hivyo vitu, ya kiroho pia. Hayo maneno hayo hayo yana maana kwenye kiroho. Ngano ni kwenye, ukileta kwenye ulimwengu wa roho, neno la Mungu, watu watajaa neno. Umeelewa vizuri? Ukizungumza habari ya mafuta, unazungumza upako wa Roho Mtakatifu. Ukizungumza divai, unazungumza ule utendaji wa Roho Mtakatifu. Utendaji, ule uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu kubadilisha maisha. Wakati yani mtu hawi kama wa kawaida. Mwanadamu wa kawaida na mwanadamu aliyejaa Roho Mtakatifu, namna yao ya kuongea na kufanya mambo haifanani. Kuna mambo ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu yafanya, watu wanasema kama ya kijinga, lakini ndio yenyewe, na halafu matokeo yanatokea makubwa. Hiyo ni divai inafanya kazi. Watu wenye akili timamu hawayafanyi, wanafanya watu ambao tayari iko imeshaingia vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Wamejaa Roho, na Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Haleluya. Watu walipojaa ile kitu siku ya Pentekosti, wakaanza kuongea lugha watu hawajawahi kuisikia. Wanataja matendo ya Mungu, halafu wanaongea lugha za watu ambazo hawajasomea. Watu wakasema hawa wamelewa. Petro akamwambia sivyo, hii ni saa 3 asubuhi, hawajalewa. Lakini hii ni ile kitu Yoeli aliongea. Jina la Yesu libarikiwe. Hawajalewa kwa mvinyo, lakini wamejazwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo divai ya kiroho na ya kimwili zote zitakuja. Maana yake utajiri, baraka. Haleluya. Ngano ya kiroho na ya kimwili vyote vitakuja, vitachipuka. Haleluya. Mafuta yatakuja. Tafanya mambo chini ya nguvu ya mafuta, na hakuna kitu kitashindikana katika nguvu ya mafuta. Mwisho Mungu akasema, nitawarejeshea ile miaka iliyokuwa imeliwa, ambayo tumeisoma sura ya kwanza. Nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, ikaliwa na parare, ikaliwa na madumadu, ikaliwa na tunutu. Lile jeshi nilikuwa nimelituma kati yenu wakati ule walikuwa wamemkosea yeye, akatuma hayo majeshi ya wadudu wakala kaharibu nchi. Mungu anasema sasa takaseni na warejeshea ile miaka. Jioni ya leo nataka tuombe katika namna hiyo. Tunachoenda kuomba ni ule mrejesho wa kiroho, kwa sababu tusipopata mrejesho wa nguvu wa kiroho vitu vingine haviwezi kwenda. Ndio maana nimeanzia kwenye roho ya kiroho. Haleluya. Na mimi naomba kila mtu amaanishe. Watu wengi tunatoa unabii wa mwaka, wanabaki hawajaona chochote. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu hata wakati tunapokuwa tunaomba hawaelewi tunaomba nini. Jina la Yesu libarikiwe. Ninaomba kwa jina la Bwana na Roho Mungu atusaidie. Unapoomba umaanishe, unapoomba uelewe unachoomba. Naposema tunataka tutengeneze kila mtu kwenye maisha yake mapinduzi ya kiroho, uende daraja lingine la kiroho, uende ngazi nyingine ya kiroho, uende viwango vingine vya kiroho, utembee kwenye neema nyingine ya kiroho, utembee kwenye upeo mwingine wa kiroho. Maana yake nakwambia, kwa njia hiyo hiyo utapata pesa, kwa njia hiyo hiyo utabarikiwa, kwa njia hiyo hiyo utalima, utavuna, kwa njia hiyo utapata kibali. Vinatokea huko. Hakuna vitu vitaenda. Umeenda kwenye saumu na kwenye kusanyiko. Kuna watu wanachoongea hapa. Haleluya kanisa. Nataka tufanye kitu hii jioni leo, ambao ni ufunguo mkubwa sana. Kila mmoja wetu aombe kwa kudhamiria, kwa mzigo kama huu Mungu anauzungumza hapo.
Na wengine waambia waombe kiasi cha kulia, makuhani wakiombea watu kwamba Mungu awaachilie. Jina la Yesu libarikiwe. Na watu walie wakiomba Mungu awaachilie. Kama una hali iliyokuwa unaiona kiroho chako hakikui, uikatae kwa jina la Yesu. Hiyo ndio ilifanya shida zako zingine ambazo ungezishinda hauzishindi. Kiroho kisipokuwa, kuna vitu huwezi kuvishinda, kuna ngome huwezi kuangusha, kuna mipenyo huwezi kuingia, kuna kuta huwezi kubomoa. Kiroho chako kisipovuka madaraja fulani. Kuna watu wanaelewa nachohubiri hapa. Hali yako ya kiungu isipovuka madaraja fulani, ikaenda madaraja ya ngazi fulani, kuna kuta hutakaa ubomoe. Tunakwenda pamoja? Kuna neema haitakaa ikae juu yako, kuna neema hutaipata, kuna mamlaka hutakaa utembee ndani yake kabisa. Tajaribu kuigiza kama watoto wa Skewa, kwa jina la Yesu anahubiriwa na Paulo, mapepo yanakupiga. Kwa sababu mamlaka ya kuyafanya kukimbie bado hujakuwa nayo, kwa sababu kuna viwango hujaenda vya kiroho. Nasema kwa jina la Yesu ya watoto wa Skewa. Lakini ili useme kwa jina la Yesu na halafu mapepo yakimbie, kuna madaraja uwe umeenda, kuna ngazi uwe upo, kuna aina ya, ingekuwa jeshi tungesema kuna viwango fulani vya nyota. Lazima ukisema kwa jina la Yesu, akiangalia begani anaona Yesu. Haleluya. Unasema kwa jina la Yesu sikutaki hapa, akiangalia begani anaelewa anayeongea ni nani. Haleluya. Tunasema kwa jina la Yesu, hapa hakuna kitu, hata hapa tu tule tu vitu hapa hakuna. Wewe na ni nani, umetoka wapi? Wewe si raia tu. Haleluya, haleluya kanisa. Jina la Yesu libarikiwe. Unaongea nini hapo wewe raia? Bwana Yesu, tusimame. Tusimame kanisa. Kwa tuanze kuomba utakaso wa saumu hii. Utaniuliza kwa nini hatukuanza na utakaso jana, ilikuwa siku ya kwanza. Tunaenda kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Leo nataka kila mtu amanishe kutakasa hii saumu. Kama kuna kitu ambacho chaweza kuwa kikwazo, mambo haya siwe, tuombe rehema za Mungu zipite katikati yetu kwa jina la Yesu. Tuombe damu ya Yesu ipite katikati yetu, isafishe. Kama kuna unajisi wa aina yoyote ile naweza kunajisi saumu hii, tuifute kwa mamlaka ya jina la Yesu, tuivunje kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote ambacho shetani anaweza akashikilia ikanajisi saumu hii, tufute hiyo kwa jina la Yesu, tuikatae kwa jina la Yesu. Haleluya. Na baada ya hapo tuendelee kuomba kupanda viwango vya mamlaka. Tuombe ni mwaka huu, kuanzia kwenye maombi ya leo, kila mtu aende daraja nyingine la mamlaka ya kiroho. Upande, kuna vitu unatakiwa umiliki, na huwezi kumiliki vitu vya kiwango fulani ukiwa bado uko chini ya kiwango kile. Ili uende kumiliki ngazi fulani, lazima pia ukue kwenda ngazi ile. Kuna watu wananielewa? Naomba tu waimbaji tupate wimbo mfupi wa kumwabudu Bwana, halafu tuombe. Tunaanza na kutakasa saumu hii kwa jina la Yesu. Ramasha. Nena mema, nena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, Yesu inanena mema, inatutakasa, inatutakasa, Yesu weka ngoma vizuri. Inatutakasa, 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 damu yake inatutakasa.